Bibi, mbona umenifelisha mwanangu? Juzi tumepanga jambo la dili hela ndefu tu.
Ah, mwanangu, so mimi nilikufelisha kwenye ile dili. Umeona? Ren tumepanga naye fresh kabisa. Mpaka na leo hajatokea kwenye ile dili mwanangu. Umeona? Ndio changamoto ipo hapo. Unafanyaje sasa? Eh?
Sasa yule ndio tutampataje?
Unajua nini? Jamaa mpaka sasa hivi hapatikani yani. Unaona bana?
Ndio.
Nikipigia simu hapatikani, magetoni kwake yenyewe ndio hivyo natokea pale hayupo. Umeona?
Ndio.
Ah, jamaa mwenyewe si ndio huyu hapa?
Oi, inakuwaje wazee? Inakuwaje? Shwari kabisa. Mambo unyama eti.
Mwanangu ulitufelisha pakubwa mno.
Ah, da mwanangu, samanini sana, samanini mwanangu. Ila mimi mwenyewe sijapenda itokee hivyo. Ila kuna dharura nilipata ambayo hadi ilikuwa nje ya uwezo wangu, kwa hiyo sijapenda itokee hivyo. Ila naombeni samahani sana. Sasa ilitokea hivi, jana nilikutana na washikaji zangu wawili. Wakaniambia bana, leo si tunatoka, kwa hiyo twende kidogo tukachangamshe damu. Unaona? Wakanitoa pale tukafika pale, unajua pombe sio vitu vyangu. Wakaniambia nionje kidogo. Wakanichanganya pale kwenye soda, wakanipa nikapiga. Sasa wakanishwa pombe pale mwanangu, kilichotokea hata sielewi nini. Nakuja kushtuka. Napata fahamu niko kituo cha polisi mwanangu.
Acha mwanangu, pombe ni mbaya. Unaona?
Sasa wanangu mnacheka nini? Mimi nawasimulia kitu cha siri afu mnacheka. Mnacheka nini sasa?
Usingekunywa ile pombe ni mbaya. Unaona?
Kwani nimekwambia sikupenda itokee. Yaani ilitokea bahati mbaya pale. Wameninywesha pombe mimi najikuta kituo cha polisi.
Kwani wewe hujui madhara ya pombe? Kuna hata harufu ya pombe hujui?
Mimi sikupenda itokee, ilitokea bahati mbaya. Alafu bahati mbaya sasa. Ile macho yanafunguka pap namkuta madam polisi. Ananiuliza, "Hivi ulisema baadaye kunibaka utanifanyeje?"
Si unaona sasa? Umeshindwa hata kujizuia mwanangu.
Tatizo lenu nyinyi wasniki sana. Sasa mnacheka nini?
Hamna, tunaucheka kwa sababu ulizingua. Usingekunywa pombe ni mbaya.
Ah, mwanangu sasa mimi nimekwambia sikupenda itokee.
Basi basi, cut cut.
Yaani mwanangu ndio hivyo. Yaani mimi mwenyewe sikupenda itokee, lakini ndio hivyo. Samahanini sana kwa hilo jamani.
Ah, ila umetufelisha mwanangu. Ile dili la hela ndefu. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Ah, kama hilo dili basi twendeni kama inawezekana tukafanye sasa hivi, lakini kwa hiki kilichotokea, yaani kwa hiki kilichotokea na promise, yaani sinywi tena pombe. Nikinywa pombe, nikinywa mimi pombe, labda niwe nimelewa.
Kwa hiyo tunaenda kwenye ile dili.
Twende pale, twende.
Twendeni.